Nikwambie tu mtazamaji wa TBC1, ni ziara yake ya kwanza kabisa akifanya hapa nchini Tanzania baada ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya na shughuli ya kuapishwa kwake ambayo ilifanyika Septemba 13. Na taratibu kabisa unashuhudia ndege ile Republic of Kenya, Jamhuri ya Kenya hiyo ambayo imebeba Rais wa Kenya William Ruto. Na ujio wake huu kama majira ya mchana alikuwa huko nchini Uganda akishuhudia sherehe za miaka 60 ya uhuru wa taifa la Uganda, na hapa tena ndo anazuru nchini Tanzania. Na toka ameingia madarakani, Rais William Ruto ameweza kuzuru nchi mbalimbali. Ameweza kuzuru huko nchini Uingereza katika mazishi ya Malkia wa pili wa Uingereza, lakini pia aliweza kuzuru huko Marekani na baadaye kuzuru nchi jirani ya Ethiopia. Na hii tunaweza kusema ni mwendelezo wa ziara yake. Ametoka pale Uganda na hapa anaingia Tanzania tayari kabisa kwa ajili ya kuanza ziara hapa nchini, ambapo hapa atapokewa na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Stergomena Tax. Kama nilivyokuambia, nipo na mwenzangu Bakari Msuya ambaye alikuwa akifuatilia hili na lile. Karibu kabisa kutueleza mengineyo mengi ambayo yanaendelea hapa.
Ni ziara ya kipekee tunaweza tukaisema ama kuizungumzia kwa sababu ndege hii inatua hapa katika ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza ikiwa imembeba Rais William Samoei Ruto akiwa ni rais wa tano wa Kenya ambaye uapisho wake na umeshauzungumzia ulikuwa ni Septemba 13 pale Kasarani jijini Nairobi. Na Rais Ruto anafanya ziara hapa nchini Tanzania ikiwa ni wiki kadhaa tu tangu akabidhiwe kijiti na mtangulizi wake Rais Uhuru Kenyatta. Na kwa nini Tanzania? Tanzania na Kenya ni ndugu jamaa, marafiki wa siku nyingi. Sisi tumeweza kupata uhuru mwaka 61, wakafuata mwaka 63. Kwa ni nchi ambazo zina historia ndefu, zimepambana na mambo ya ukoloni, lakini leo hii ni nchi huru ambazo kwa namna moja au nyingine ni nchi ambazo kwa jumuiya ya Afrika Mashariki ni mataifa ambayo yana nguvu kiuchumi. Wakianza Kenya, tunafuata sisi Tanzania. Kwa hiyo ni ushirikiano ambao unapaswa kupigiwa debe kwa sababu kama unavyofahamu Kenya na Tanzania kama nilivyokueleza, kuna jamaa kule ambao ukiona majina yao na huku ni sawa. Kwa hiyo ni zaidi ya undugu. Kwa hiyo Ruto anafika Tanzania, na ikumbukwe kwamba leo hii ametokea Uganda katika maadhimisho ya miaka 60 ya taifa hilo la Uganda. Na kabla ya Uganda, nchi ya kwanza tangu Rais Ruto apewe au aingie madarakani ni Ethiopia, ambayo tumeona hivi juzi akutana waziri mkuu wa Ethiopia Dr. Abiy Ahmed, na walizungumza mambo mengi, akatoka kaenda Uganda, lakini ziara rasmi zinatajwa ni ya Ethiopia. Na kwa nini Ethiopia? Alienda Ethiopia kwa sababu waziri mkuu Dr. Abiy Ahmed alikuwa ndio kiongozi wa kwanza kumpa pongezi kupitia mitandao baada ya kushinda urais Kenya. Kwa hiyo nadhani kwa ile heshima kwamba Abiy Ahmed alitangulia kumpa pongezi na kumkaribisha kuendelea kujenga mahusiano mazuri na Ethiopia, akaona iwe ni taifa la kwanza kwenda kutoa shukrani na kuonyesha kwamba tuko pamoja na watu wa Ethiopia. Na Samia, Rais Samia Suluhu Hassan, kumbuka alitoa statement ndefu, taarifa ndefu alitoa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Rais Samia yeye mwenyewe pia ashafika nchini Kenya.
Alishuhudia uapisho wake na wakapata muda wa kuzungumza. Ni mwendelezo tu wa kuendeleza ushirikiano ambao umeutaja ni wa kihistoria kati ya Tanzania na Kenya, na tunaona kipindi kile Rais Samia ambapo ameingia madarakani aliweza kufika nchini Kenya na alihudhuria jukwaa kubwa la biashara, wakazungumza masuala mbalimbali kipindi hiko akiwa Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo huyu anaendeleza tu pale ambapo alipoishia, na unajua mikataba mbalimbali ambayo ilikuwa imesainiwa katika kuendeleza ushirikiano huu. Na mtazamaji wa TBC1 unashuhudia pale lango tayari limekwisha funguliwa tayari kabisa akisubiriwa Rais William Ruto ambaye kwa mara ya kwanza Anakanyaga ardhi ya Tanzania kama alivyoeleza Bakari Msuya, na ni ziara hii ikiendeleza ushirikiano kama punde tu uliweza kufuatilia. Waziri wa mambo ya nje aliweza kuzungumza kuhusiana na ujio wake huu, ambapo hapo kesho atakutana na mwenyeji wake, lakini pia watakuwa na mazungumzo na baadaye tutapata kufahamu kile ambacho atakuwa amekizungumza kwa manufaa. Naam. Anawasili hapa anasalimiana pale na viongozi mbalimbali ambao wako pale kwa ajili ya kumpokea. Mtazamaji wa TBC1, kama unavyoshuhudia akiendelea kusalimiana na viongozi mbalimbali pamoja na viongozi wa masuala ya kijeshi na ulinzi tayari kabisa kwa ajili ya kuanza sasa ziara hiyo na Rais William Ruto ameambatana na mke wake.
Asha, mbali ya Rais Ruto kuambatana na mke wake, pia nimeona baadhi ya nyuso kadhaa za baadhi, mfano mbali na mke wake huyo Mama Rachel Ruto, nyuma hapo yuko Dr. Alfred Mutua ambaye yeye ni waziri mteule wa mambo ya nje wa Kenya. Unajua wao mawaziri akiteuliwa lazima kuna mchakato kadhaa, kuna baadhi ya michakato ifanyike mpaka aje kuwa waziri kamili. Kwa huyo Dr. Alfred Mutua ambaye ameambatana na bosi wake Rais William Ruto yuko naye hapo, ambapo kama ulivyoeleza kwa upande wa Tanzania mwenyeji wake kwa sasa hivi alikuja kumpokea ni Dr. Stergomena Tax, waziri huyo mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Lakini mbali tu na katika ujumbe huo wa Dr. Ruto, nimemwona pale bwana mmoja anaitwa amenipotea hapa, lakini nilimuona ni mtu wa karibu sana, ni mbunge kule Kenya katika eneo hilo la Rift Valley anaitwa, yuko wapi hapa? Naona atakuwa yuko pembeni, lakini ni baadhi tu ya watu ambao wameambatana na Rais Ruto katika ziara hii yake hapa Tanzania. Anaonekana kabisa wako na furaha, na naamini kesho yapo mengi atazungumzwa, mengi tutayafahamu katika ziara hii ya siku mbili katika ardhi ya Tanzania. Ni siku ya kihistoria sana. Ukifahamu Ruto alikuwa makamu wa rais wa Kenya kwa miaka 10 akifanya kazi na Kenyatta. Ana mengi ya kuzungumza, na ukizingatia ushirikiano wa Tanzania na Kenya, kulikuwa na mambo fulani ambayo yalikuwa hayaendi sawa, lakini naamini kwa sasa mambo yako vizuri na tutazidi kujivunia ushirikiano wetu huu na taifa la Kenya, si na Kenya tu bali Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla.
Bila shaka atakuwa na mengi ya kuzungumza na yale ambayo anatamani pia angefanyika katika jumuiya hii ama kwa nchi hizi mbili. Anaonekana ni mtu wa bashasha akitabasamu wakati wote akiwa na mwenyeji wake Dr. Stergomena Tax. Ulitaja hapa alishateua baraza lake la mawaziri Rais William Ruto, na kinachosubiriwa sasa ni kuthibitishwa, wenyewe watathibitisha lile baraza ambalo ameliteua hivi karibuni, na mmojawapo ndio huyo ambaye hii leo ameambatana naye, na kama unavyoshuhudia hapa kuna kikundi hicho cha ngoma pamoja na Gwaride hilo ambalo limekuja tayari kabisa kwa ajili ya kumpokea. Kama alivyoshuhudia, kikundi cha ngoma hiki ni cha JKT. Utamaduni tunao makabila mengi na pia yana tamaduni mbalimbali. Kwa hiyo moja ya mgeni anapofika hapa lazima ajue utamaduni wa Tanzania. Kwa hiyo anapokelewa na ngoma kama hivyo unavyosikia ngoma zikiendelea. Labda ni kukwambie mtazamaji wa TBC1, Bakari aligusia kuhusiana na nchi ya Kenya kwamba ni moja ya taifa ambalo uchumi wake uko juu, na tunajua Kenya ni nchi ambayo pia imewekeza zaidi katika masuala ya utalii, na asilimia kubwa ya pato la Kenya likitegemea zaidi katika masuala ya utalii na uwekezaji wa hoteli kubwa za kifahari. Lakini pia Kenya imewekeza katika swala zima la kilimo. Kama unavyofahamu ni wakulima wazuri wa kahawa pamoja na kilimo cha chai, lakini pia wanafanya kilimo cha mboga mboga. Ukijumlisha hivi pamoja na shughuli mbalimbali na uwekezaji unakuja kukuta ni nchi ambayo imeendelea uchumi wake kukua. Na kingine ambacho ni cha kufurahisha Bakari, ni pamoja na yale ambayo yalizungumzwa kipindi kile na Rais Samia Suluhu Hassan wakati akiwa kule nchini Kenya kwamba Wakenya wengi wapo wamewekeza hapa nchini Tanzania. Takribani kampuni zaidi ya 500 ziko hapa zikifanya shughuli mbalimbali, na hizo kampuni pia zimeweza kuwapatia ajira wa Tanzania wengi. Na kama unavyoona pale gari yake tayari imekwisha jongea pale na hakutokuwa na mambo mengi zaidi, ni kuwasili na kupokelewa, lakini hapo kesho kutakuwa na ratiba ikiendelea.
Mwanzoni hapo alivyonikabidhi kipaza sauti Asha, nilikwambia baadhi ya watu ambao wameambatana na Rais Ruto.
Bila shaka umemuona.
Nimeshamkumbuka, anaitwa Oscar Sudi. Ni mtu wa karibu sana na kama umefuatilia kampeni za Kenya hivi karibuni, zile kampeni zenye kuvutia, zenye kujifunza, zenye ushindani mkali, huyo bwana ulikuwa ukimkosoa Rais Ruto, yani
Kwa lugha ya hapa wanasema alikuwa mpambe wake wa karibu, wanapenda sana kutumia mpambe.
Swadakta kabisa Asha. Kwa hiyo ni miongoni tu mwa watu ambao wameambatana nao, na tukumbuke ile siku ambayo Rais Ruto ambaye alikuwa anakwenda kuapishwa ya Septemba 13, kabla hajakwenda uwanjani alikuwa anakutana na viongozi mbalimbali. Kumbuka kabisa katika hafla ile kulikuwa kuna zaidi ya viongozi 17 18 kutoka barani Afrika ambao walialikwa kwenda kuhudhuria uapisho wa Rais Ruto. Mmoja wapo ni Rais Samia Suluhu Hassan. Na baada ya kukutana naye kule katika makazi yake Karen, Nairobi, Rais Ruto aliingia mtandaoni katika ukurasa wake wa Twitter akaandika kwamba amefurahi kukutana na Rais Samia na wamekubaliana kushirikiana katika vipengele kadhaa ikiwemo biashara ambao umetaja, kilimo, lakini pia na swala la usalama. Kumbuke katika mataifa haya mawili swala la usalama limekuwa pia ni moja ya sehemu yenye changamoto. Kumbuka mwaka 98 Tanzania, ubalozi wa Marekani hapa Tanzania kabisa uliweza kushambuliwa hapa Dar es Salaam, lakini pia na Nairobi vile vile, na watu walifariki.
Matishio ya kigaidi
Kwa hiyo ni baadhi tu ya sehemu ambazo viongozi hawa wawili wakubwa kabisa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekubaliana kwamba watawekeza nguvu zao ili wananchi wa eneo hili waweze kuwa salama.
Na mbali ya kuwekeza katika masuala haya ya kiusalama Bakari, lakini pia kumbuka kuna makubaliano mbalimbali nchi hizi mbili pia zilikubaliana kwanza kujenga barabara ambayo itakao ikitoka Bagamoyo mpaka Malindi. Lakini tunaweza kusema kwamba ni mwendelezo wa yale makubaliano ambayo kwa wameafikiana viongozi hawa, kwa maana ya Rais Samia Suluhu Hassan na aliyekuwa rais aliye ambaye amemaliza muda wake Uhuru Kenyatta. Ingine ni bomba lile la gesi. Kwa hiyo utaona kuna miradi mikubwa sana ambayo pia itawanufaisha wananchi wa Tanzania pamoja na Kenya. Kwa hiyo hapa ni kuendeleza. Unajua, ukiwa jirani bila kuwa karibu na kusemezana mara kwa mara, wakati mwingine mnaweza mkajisahau. Lakini hii inaonyesha kwamba sisi ni ndugu, Tanzania na Kenya ni ndugu. Kwa hiyo tunawezaje kuendeleza ushirikiano wetu ili uwe na manufaa kwa pande mbili? Ni katika Kuamsha zile shughuli ambazo tunajua kwamba Watanzania watanufaika, lakini pia Wakenya watanufaika. Baadaye kama muda utaruhusu, Bakari, tutaweza kuangazia William Ruto ni nani, Rais William Ruto ni nani na alianzaje anzaje kuingia katika siasa. Kama unavyofahamu na ukisoma historia yake, ni mtu ambaye wanasema ni mpambanaji na ameweza kuwa mpambanaji toka akiwa kijana. Kwa hiyo hata ushindi wake unataja kwamba ujasiri aliokuwa nao, ushawishi aliokuwa nao na nguvu ya uthubutu ndivyo ambavyo vimewapa fursa wa Kenya kumchagua kuwa kiongozi, na wana matumaini kwa yale ambayo amewaahidi kwamba ataweza kuyatekeleza. Na baada ya kuapishwa tu Rais William Ruto, kingine ambacho aliwafurahisha Wakenya ni kupunguza bei ya mbolea. Na unajua Kenya pia inategemewa zaidi kwa masuala ya kilimo, hususan mazao ya biashara kama hayo niliyoyataja. Wanalima miwa pia, lakini wanalima chai, lakini pia wanalima na kahawa, na bila kusahau kilimo cha mboga mboga. Mboga mboga hapo Bakari, utakuta pia wanalima maua. Maua ni biashara kubwa sana ambayo inafanyika nchini Kenya, na wakati mwingine Watanzania pia ambao wanakaa kule kaskazini kwa maana ya Arusha kule, wakati mwingine maua wanayafuata kutoka kule Nairobi. Kwa hiyo utaona wamewekeza zaidi katika swala la kilimo, na tunafahamu kwamba kilimo ndio msingi mkubwa wa kuongeza mtaji wa nchi.
Tuweke sawa hapo, kilimo ndio uti wa mgongo.
Huku Tanzania tunasema kilimo ni mti wa mgongo, uti wa mgongo.
Na kwa sababu kimetajwa uti wa mgongo kwa sababu idadi kubwa ya Watanzania shughuli yao kubwa ni hiyo ya kilimo. Kwa hiyo lazima kwa namna moja au nyingine nguvu zaidi iwekezwe katika sekta hiyo ya kilimo. Mapema wakati Rais Ruto akiwa Uganda katika miaka 60 ya maadhimisho ya uhuru wa taifa hilo la Uganda, alimshauri Rais Yoweri Kaguta Museveni kuhusiana na swala la mipaka. Kumekuwa na changamoto za hapa na pale inapokuja swala la ufanyaji ama usafirishaji bidhaa katika mipaka hii katika mataifa haya ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Akawa anamueleza Rais Museveni kwamba wewe katika jumuiya hii wewe ndo rais mwenye umri mrefu, lakini una uzoefu mkubwa, unajua vitu vingi. Sasa changamoto hii tunakukabidhi wewe, nenda kakae chini tujue ni namna gani biashara zetu, masuala ya mipaka hayatakuwa vikwazo katika ufanyaji wa biashara katika kanda hii. Na Rais Museveni amelipokea swala hilo akamwambia nitalifanyia kazi, kwa sababu hapo nyuma kulikuwa na baadhi ya vipengele kwa namna moja vingine vilikuwa vinafanya biashara kati ya mataifa haya ikiwemo Tanzania na Kenya, lakini pia hata na Uganda. Swala la usafirishaji bidhaa kuna kuwaga na changamoto hapo katikati. Kwa hiyo amemwomba Rais Museveni kulisimamia hilo swala, na Museveni amelipokea kwa mikono yote miwili akisema atalifanyia kazi kwa sababu yeye ndio kiongozi mkongwe. Naam, ni Rais Ruto huyo akiwa ametoka akisalimiana na baadhi ya maafisa hawa wa kuna jeshi la polisi na baadhi viongozi mbalimbali wa vikosi vya usalama wako pale, nao wakionekana kufurahi ujio wa Rais William Samoei Ruto. Nao anaingia kwenye gari na naona unasoma ratiba hapa, hebu tueleze ratiba inasema. Imetolewa taarifa leo kuhusiana na ziara yake, labda watazamaji wangepaswa kufahamu ni nini kitajiri leo na kesho, kwa sababu hii ni ziara ya siku mbili. Karibu.
Na mtazamaji wa TBC1, hapa ndio ameingia kwenye gari tayari kabisa, lakini kuondoka katika viwanja hivi, na nikwambie tu baada ya leo, kesho Rais William Ruto atashiriki mazungumzo na mwenyeji wake ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan, na baadaye kuzungumza na waandishi wa habari kabla ya kushiriki katika dhifa ya kitaifa ambayo ameandaliwa na mwenyeji wake ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan. Hapo Bakari, baada ya kushuka pale na kusalimiana na viongozi mbalimbali wa juu wa serikali, bila shaka alikuwa na mazungumzo na waziri wa mambo ya nje Dr. Stergomena Tax, na bila shaka wamepeana mawili matatu na mambo yatakavyokuwa. Na hapa taratibu msafara huu ambao umembeba Rais wa Kenya William Ruto ukiambaamba katika uwanja huu wa kimataifa wa Julius Nyerere, na ilikuwa ni zoezi hili la Kushuhudia kuwasili kwake katika ardhi hii ya Tanzania kwa mara ya kwanza toka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na ametokea huko nchini Uganda ambapo alishiriki sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa taifa la Uganda, na hapa amefika Tanzania na tunasema mgeni njoo mwenyeji apone. Bila shaka kutakuwa na mengi ya kuzungumza, na kila kiongozi anayekuja anakuwa na vitu ambavyo anataka kuvikamilisha, vinaweza vingine vilibaki katika mtangulizi wake na yeye akiviendeleza. Msafara huo ukiambaambaa katika uwanja huu wa kimataifa wa Julius Nyerere na unatupa wasaa basi na sisi kukamilisha kamilisha yale ambayo ametuleta hapa katika uwanja huu. Nikukumbushe tu hii ni ziara ya siku mbili na unaona pale ndege ambayo imembeba Rais wa Kenya William Ruto.
Naam, ni ziara siku mbili Asha, naamini yapo mengi Rais Ruto atakuwa amekuja nayo kwa ajili ya kuimarisha, kudumisha na kuzidi kuupa uhai ushirikiano wa Tanzania na Kenya. Yapo mengi ambayo yatakwenda kufanyika naamini hapo kesho, na tushuhudie tu, tusubiri kwa sababu matangazo haya yatarajia mubashara hapo kesho kupitia runinga yao hii hii TBC1, ukweli na uhakika.
Naam, hatuna la ziada kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ambapo tulikuwa tukishuhudia ujio wa Rais wa Kenya William Ruto. Kwa niaba ya Bakari Msuya na wengine wote ambao wamefanikisha matangazo haya, mimi ni Asha Haji na watakia jioni njema.
Julius Nyerere. Na mtazamaji, yatarajiwe mengi kutokana na ziara hiyo ambayo imeanza leo, ziara ya siku mbili ya Rais wa Kenya Dr. William Samoei Ruto ambayo imeanza siku ya leo, tayari ameshakanyaga ardhi ya Tanzania, yakitarajiwa mengi siku ya kesho. Na endelea kutazama TBC1 kwa matangazo hayo moja kwa moja kuanzia leo mpaka kesho. Mimi ni Alpha Wawa, jitayarishe kwa ajili ya TBC Kio ambayo inakujia baada ya muda mfupi.
Tanzania Safari Channel tunapatikana kupitia visimbuzi vifuatavyo: DSTV channel namba 292, Azam TV channel namba 401, Star Times kingamuzi cha antena channel namba 331, Star Times kingamuzi cha dish channel namba 542, Zuku channel namba 27.
Tangazo. Mkuu wa chuo cha Tehama VETA Kipawa anawatangazia wananchi wote wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea nafasi za mafunzo ya udereva wa awali, yani smart driving, daraja A, A1, B pamoja na D kwa muda wa wiki 6 tu. Mshiriki atafundishwa kuendesha gari, alama, kanuni na sheria za barabarani, ujasiriamali, mafunzo ya kompyuta na matumizi ya teknolojia kwa udereva wa kisasa, yani smart drive. Vile vile chuo kinatoa mafunzo ya udereva wa magari ya abiria daraja C1, C2 na C3 kwa muda wa wiki 2 tu. Mwombaji awe na leseni daraja.